Jina halisi la Jeff Hyper ni nani?
Ni shoti tu. Mimi matokeo ya form 4 mpaka leo sijui nilipataga ngapi. Yaani wewe unapanda huko na vibe lako Liko high.
Siku mbaya. Liko high. Ehe.
Unakamua unavyoweza, unaona hapa nimefika. Afu ukija kurudi kwa audience watu wanakuangalia tu.
Siku hizi simu nyingi mpaka nachanganyikiwa.
Napata wazie mboga.
Mboga. Mboga.
Mama zinasumbua.
Okay.
Mimi nataka kuwa na hela. Yaani mimi nataka nikikutana na wewe Pablo unikute na hela. Haijalishi nimeipata yani nimeitoleaje, Imepatikana wapi, unikute na hela.
Yaani haijalishi hiyo pesa imepatikana vipi. Ila tu niwe na hela.
Nimeitolea jasho kiasi gani, but the time you need to meet me I have Money.
money.
The Cheers Talk.
Bana, speaking live kutoka Mwanza, Tanzania, jiji la miamba, for the very first time, for the very first time ni The Cheers Talk ya Uni Media Tanzania. So imagine leo mtu ambaye tuko naye ili swala linakula sana mafuta. By the way, me I go by the name of Pablo, rafiki yako wa damu. Imagine leo tupo na Jeff Hyper.
The Cheers Talk.
All the way from Mwanza, Tanzania, Club Elevate. Tuko naye hapa, tunaenda kufahamu vitu mbalimbali, lakini pia kuhusiana na maisha kiuhalisia, lakini pia maisha yake mwenyewe yako vipi na ana experience za aina gani ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikatufundisha na kutuelekeza na pengine kutuambia ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya kuelekea zile ndoto ambazo tumekuwa tukiziota kila siku. Mambo vipi Jeff?
Bana unyama.
Safi.
Standard kabisa.
Furu.
Mwaka wa mbele.
Hebu gonga kwanza cheers.
Kula sana mafuta, cheers.
Nakula sana mafuta hii. Ewa. By the way, Jeff Hyper, jina halisi la Jeff Hyper ni nani?
Ndio.
Wala sasa hii. Jeff Hyper.
Mzee umeanzia pabaya.
Ah, ndo pazuri sasa.
Sawa, Jeff Hyper ni pati ya majina, ni pati ya jina langu ambalo mimi ndo jina la vitambulisho vyangu. Kwa hiyo hata ukija kwenye vitambulisho vya majina yangu matatu ya kuzaliwa ya kiserikali, utakutana na hiyo J imetokana na huko, yani hiyo Jeff imetokana na
Sasa sisi hapa tunahitaji kufahamu, tutaki kujua masuala ya jina la serikali. Tunahitaji kufahamu Jeff Hyper jina lake halisi ni nini?
Jeff Hyper jina lake halisi anaitwa Jafet Mbesi.
Jeff. Jafet Mbesi.
Mbesi, yes.
Raia wa wapi? Hilo jina sio geni.
Interview yako inakula sana mafuta kaka, siji tena. Sitaki. Of course ni raia wa Tanzania na ni Mtanzania pia.
Okay, by the way. Then why jina Jeff? And then kuna jina lingine nasikia linaitwa Shombe Shombe. Why Jeff Hyper and then why Shombe Shombe?
Mimi sidhani kama mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza ambaye nakuwa na majina mengi au nakuwa nabadilisha majina mara kwa mara. Lakini imekuwa ni kwa career ambayo sisi tupo, imekuwa ni kitu cha kawaida kubadilisha majina.
Okay.
Especially ukija kwa mfano ukija kuangalia tuseme tu mfano nani, hata TID ana majina mangapi ambayo wewe unayajua? Ana majina mengi, ana Kigogo, ana nickname nyingi. Mimi hapa ukimfuata mtu ambaye ananijua mimi kuanzia mwaka 2015,
Huko kwenye historia huko usiende.
No, ndo nakuja sasa, yani ndo nakuja huko kwenye Shombe Shombe. Atakupa jina lingine ambalo analijua la kwangu. Tofauti na majina haya ambayo tuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo si ajabu hata ikifika 2026 Shombe Shombe isiwepo tena likawepo jina lingine. Mimi imekuwa ni utaratibu wangu kutokana na mazingira yanayokuwepo na kazi ambayo nakuwa naifanya.
Okay, by the way, kiufupi.
Yes.
Kiufupi, yani kiufupi sana, hebu tupe historia fupi ama mpaka yani kuanzia kipindi hiko mpaka leo hii tunamwona huyu Jeff hapa.
Historia fupi
Inaweza ikawa ndefu, inaweza ikawa fupi.
Ni ndefu. Maana ukisemea kwa ufupi lazima tuta skip skip ili tuweze ku
Okay, let's go, let's go. Tuambie yani, kwa sababu naamini kuna watu ambao leo wanakutazama hapa lakini wanahitaji kufahamu deep down the way ambavyo wewe ulianza mpaka leo hii tunamuona Jeff huyo hapa.
Kwanza kabisa nilikuanzia mimi. Oh, sijui hata nianzie wapi.
Hapo hapo unapotakiwa kuanzia.
Yaani ili uweze kunielewa, kuna sehemu ambapo ni mbali zaidi inabidi nianzie. Umeona bwana? Mimi nadhani ni mkubwa kidogo.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Ni mkubwa kidogo. Mimi nimemaliza shule 2012 form 4.
Form 4 2012.
Eh, ulikuwa wapi?
Ah. Zizo, umemaliza 2012?
Yeah.
2012 mimi si ndo nilikuwa sijui form gani? Form 1 sijui.
Form 1.
Yes, something like that.
Hivyo kutokana na sababu ambazo zilikuwa ni nje ya kwangu mimi za kimaisha.
Okay.
Yani setup ambayo ilifanyika way before nifike form 2. Kuna setup ya kifamilia ambayo ilifanyika.
Okay.
Mimi ikanitengenezea mazingira magumu sana Ya kuendelea na shule.
Ya kuendelea. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma tu ile kimagumashi magumashi.
Ndio.
Kwa sababu tu ni hizi shule za kata ambazo hazina hata ada yenyewe haikuwa kubwa. Ada kwa mwezi, kwa mwaka tulikuwa tunalipa 20,000 sisi.
Ah, ndio.
Lakini pia kutokana na ugumu wa maisha kijijini bado hata hiyo kuipata ilikuwa ni mbinu.
Changamoto.
Kwa hiyo ili mimi niweze kupata pesa ya ada.
Hii swali kwa ninakula sana mafuta
Yes, ili niweze kupata pesa ya ada, nilikuwa nafanya mwenyewe kila kitu.
Okay.
Kijiji ambacho mimi nilikuwa natokea kilikuwa kipo mbali kidogo na shule ya sekondari ambayo nilikuwa naenda kusoma. Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza wepesi ikabidi nitafute ghetto kule na washikaji tukaorganize tukapanga chumba.
Okay.
Imagine ghetto ambalo mimi nilikuwa naishi tulikuwa tunalipa kodi kwa mwezi ni shilingi 3,000.
Okay.
Lakini bado nayo inafikia tu mwenye nyumba anakuambia sasa inabidi niwafukuze humu kwa sababu hamna hela.
Changamoto. Shilingi 3,000.
Hiyo hiyo 3,000 haipo.
Okay.
Kaenda zikatokea ups and downs za kifamilia, bibi mkubwa na mshua wakawa wametibwana pale. Ikabidi mimi nisitishe kwanza mambo ya shule, nirudi kwenda kuangalia madogo kwa sababu by that time madogo walikuwepo na mimi ndo kaka mkubwa pale nyumbani. Kwa hiyo ikabidi nisitishe school nikarudi kwa madogo kwenda kuangalia sasa wao ambao hawajajua hata A, E, I, O, U wanawezaje kutoka shule wakirudi nyumbani wakute kuna chochote kitu ili wasiweze kudhoofika. Kwa hiyo ikabidi nipige chini kwanza mambo ya skuli nikiwa Form 2.
Form 2. Okay.
Nadhani ilikuwa kama mwanzoni kama mwezi wa pili form 2 nikapiga chini mambo ya mitihani na nini, nikawa nimesitisha kule ghetto tu, nikamwambia mwanangu, wewe simama hapa, mimi once nikiona mambo ya kifamilia yamekaa fresh takuja tutaendelea. Nimekaa nyumbani mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kuamka asubuhi na inabidi nijue madogo saizi wametoka wameenda skuli, wakirudi wanakula nini.
Ndio.
Hivyo ndo ikawa ndo majukumu yangu. Kwa hiyo nikabeba majukumu ya familia kwa sababu mshua hakuwepo, bi mkubwa hakuwepo, pia nilikuwa na brother wangu naye hakuwepo. Kwa hiyo nikasimama kwa nafasi za hao watu wote, ikabidi mambo ya skuli nikasitisha. Kwa hiyo nimekuja kurudi shule baada ya mshua kurudi mwishoni mwa mwaka. Nafika tu inabidi nifikie kwenye mitihani. Nikasoma kama wiki moja mitihani inaanza. Uzuri kuna mwanangu ambaye mimi nilikuwa naishi naye, yeye alikuwa na akili sana.
Kwa hiyo
sema na yeye sasa alikuwa na akili ila naye kwao maisha yalikuwa ni magumu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa nimemleta mwanangu, wewe kaa ghetto kwangu utakuwa unanisaidia baadhi ya vitu.
Ndio.
Hivyo nimerudi pale nimefanya mtihani nikafeli ule mtihani wa form 2 kwenda form 3. Nilivyofeli nikamfuata mwalimu kwa sababu mwalimu alikuwa anajua situation yangu mimi.
Okay.
Second master alikuwa anajua. Nikamwambia sasa mimi nimefeli na mimi sitaki tena kuendelea na kubaki huko.
na shule
Akaniambia sasa sikiliza. Mimi nitakuvusha.
Okay.
Kwa hiyo nikavuka.
Kwa hiyo manake wewe ulivushwa.
Nilivushwa.
Okay.
Nikaenda form 3.
Sio kuvushwa hiyo ambayo wewe umeiwaza.
Sasa hiyo sasa
Hiyo nakula mafuta.
Atakula sana mafuta.
Okay.
Nika nimeingia form 3 nimesoma tena, fika mwezi wa 4 tena banga zikatokea same same situation. Ikabidi nirudi maskani.
Okay.
Nimekuja kurudi wenzangu hapo form 4 ndo wameanza mwezi wa kwanza.
Kwa ikabidi manake ikabidi uungane.
Nikaungana nao.
Ah. Okay.
Sio, umenielewa?
Okay.
Kwa staili hiyo kutoboa ilikuwa ni ngumu. In short tu mimi matokeo ya form 4 mpaka leo sijui nilipataga ngapi, sikutakaga hata kwenda kujua.
Ndio.
Umenielewa?
Ila ukifikiria hivi unaonaje?
Sasa mimi yani kwa sababu nilichokifanya mimi nakijua.
Ndio.
Hata kama ingekuwa ni miujiza gani kutoboa kwangu ilikuwa ni mbile. Kwa hiyo yalivyo ni wanangu wanapigia mwanangu matokeo yametoka. Wewe mwanangu ambaye nilikuwa naye alikuwa anaitwa Baraka, nikamwambia Baraka hebu nenda kanichekishie.
Ndio.
Akaja akaniambia mwanangu da. Nikamwambia ni mabaya sana. Nikamwambia ni mabaya. Nikamwambia basi poa, nitakuja niangalie mwenyewe.
Ila ukutaka kujua numbers.
Namba za nini, najijua nilichokifanya.
Okay.
Basi fika hapo sikwenda in short tu kwa sababu mimi tayari nilishakuwa na plani zangu. Yaani kumbuka muda mwingi mimi nimeutumia kwenye maisha ya mtaani.
Mtaani, yes.
Kwa hiyo tayari nilikuwa nishakuwa na ile akili ya kutafuta hela na kutengeneza maisha ambayo iko nje ya darasa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Toka hapo mimi hiyo siku ambayo tumemaliza mtihani nikaenda bushi nikakaa kama wiki nikauma. Nikaondoka kabisa bushi, nikaanza kwenda kutafuta maisha.
Ndo kaanzia.
Hiyo ni 2013 sasa.
2013 hiyo.
Yani nadhani 2012 mwishoni pale. Bado tu ya pepa mimi nikaamsha.
Ukaenda wapi?
Huko sehemu ambazo zimechangamka changamka kwenda kuanza kutafuta hela.
Kutafuta pesa ilivyo. Okay. Na baada ya hapo na turudi kwenye kipindi hiko alikuwa tayari ushakuwa Jeff Hyper huyu ambaye tunamuona leo au ulikuwa ni mtu mwingine?
Kipindi hicho ilikuwa Jafet.
Kipindi hiko alikuwa Jafet. Na huyu Jeff ameanza lini?
Jeff ameanza 2010 na ngapi? 2016.
2016. Ndo tunaanza kumuona Jeff sasa.
Yes.
Ndo Jeff huyu sasa ambaye tuko naye leo.
Yes. Huyu sasa mlie naye.
Yaani unamaanisha kwa sababu sisi wengi tunakufahamu kwa Jeff.
Katika hii tasnia, yes. Yes, ndo nasema.
Tumekukuta tayari unaitwa Jeff. Kwa hiyo kwa maana hiyo nilichokuwa nauliza mimi ni kwamba 2010 na hiyo 16 ndo tukaanza ndo huyu Jeff sasa aka overlap.
No.
Au
2016 ndo nilianza kujishape ili kuja kuwa Jeff huyu ambaye nipo sasa hivi.
Okay. Okay. Na katika hizo harakati za kujitafuta mpaka kuja kuwa huyu Jeff, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo hapa kati?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi.
Umewahi kuomba sehemu kazi ukanyimwa?
Kuomba kazi sehemu nikanyimwa ni mara nyingi. Ila kuna sehemu niliwahi kupewa kazi nikashindwa mwenyewe.
Na ulivyokuwa ukinyimwa kazi ulikuwa unaibebaje hiyo?
Nilikuwa naona si deserve kuwepo hapa, ndio maana nimekosa nafasi.
Okay.
Light kama ningekuwa na deserve kuwepo hapa ningekuwepo tu bila hata kutumia nguvu. Kwa hiyo
So ulikuwa unaamini kwamba wakati unakuja au yani kitu ambacho kinakufanya wewe una feel relieved kwamba okay sawa. Ni nini?
Mimi ni mtu ambaye naamini kwamba kama ni ya kwangu itakuja kwa wakati ambao ni wakati wangu.
Okay. Okay.
Hivyo. Kwa hiyo nadhani hicho pia ndo kitu ambacho kimenifanya nishindwe hata kugombana na wale watu ambao walininyima kazi au kunizibia nafasi kwa kipindi hicho. Nadhani ile subira tu ya kuamini kwamba hii kama sikupangiwa kuwepo hapa ndio maana leo sijafanikiwa kuwepo. Kama ningekuwa natakiwa kuwepo isingeshindikana mimi kuwepo hapa.
Okay, siku hizi kuna hii dhana inaitwa mishangazi, mimama and mibabas.
Wa baba.
Yes. Wewe kwako ina dhana gani? Yaani unaitafsiri vipi?
Katika engo ipi sasa?
Kwa maana ya uhalisia wa maisha sasa hivi.
Oh, mimi sidhani kama kuna kitu kipya katika hivi ambavyo vipo sasa hivi. Katika ile ambalo umeliongelea mshangazi, mbabazi na nini. Kinachobadilika tu hapa sasa hivi ni majina. Umenielewa? Zamani hawa hawa tunawaita mashangazi. Ndo hao hao ambao wewe kijana ulikuwa ukidate naye hicho kipindi cha nyuma, ulikuwa unaitwa Serengeti Boy.
Okay.
Umenielewa?
Hiyo point. Hiyo point.
Yaani wewe ulikuwa huwezi kudate na binti ambaye au na mtu ambaye mnaendana age, same age.
Hiyo point.
Alafu uje uambiwe tu una date na mtu ambaye amekuzidi umri. Zaidi wewe ndio utaitwa Serengeti, yule ni Serengeti boy wa mama fulani. Yule ni Serengeti boy wa lile lidada fulani.
Okay.
Au wa hivyo. Lakini tu kinachobadilika ni majina, lakini yote haya yapo toka kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa sababu zama zinabadilika na nyakati zinaenda tofauti. Yaani tuseme ni misimu inavyobadilika. Si ajabu mwaka 2026 au 27 neno mshangazi lisiwepo, yakawepo majina mengine, lakini hili yamekuwepo toka enzi za nyuma huko.
Kawa na jina lingine. Okay, let's say kuna mama sasa mshangazi kutoka huko alikotoka akaja akakwambia Mr. Jeff bana, mimi na nimekuelewa. Vijana siku hizi tunasema nimekuelewa, lakini Kiswahili fasani nimekupenda, si ndio? Na nita make sure you got everything that you want in this world, huh? Utapokeaje?
Siwezi kumkatalia yeye kufikisha mawazo yake kwangu. Ila challenge itakuja kwenye mimi kufata anachokitaka yeye. So kama sijawahi ku experience hayo maisha na yajua. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitoweza kwa kweli. Yeah.
Una mtoto?
Na watoto.
Una watoto. Wow. Hongera. Hivi unadhani kwenye malezi ya watoto fimbo ni ina nafasi gani?
Fimbo kwa mtoto ina nafasi kubwa. Ina nafasi kubwa sana, na ndio maana hata maandiko yanasema mtoto usimnyime mapigo.
Biblia
inasema mtoto usimnyime mapigo.
Jeff,
Pengine ukutarajia haya. Sikumbuki.
Ah, cheers kwanza.
Siwezi sikumbuki.
Kama Biblia inasema Maandiko inasema.
Siwezi. Maandiko. Sijui sasa. Mimi ni Mkristo.
Okay.
Yeah.
Kwamba mtoto usimnyime.
Usimnyime mapigo.
Mara ya mwisho kwenda kanisani lini?
Mara ya mwisho kanisani sasa kwenye kufanya nini?
Kanisani tunaenda kulima.
Kanisani mimi mara ya mwisho nimeenda ilikuwa ni 2020 nadhani.
2020. Ndio umeenda kanisani mara ya mwisho.
2020 mara ya mwisho kwenda kanisani. Na nyewe sikwenda kwa ajili ya ibada, nilienda kwa ajili ya kufanya coverage.
Okay.
Yeah.
Ya kitu fulani. Okay, sawa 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 sawa. Na ikitokea mwanao akakwambia sitaki shule, utafanyaje?
Mwanangu akiniambia hataki shule, Namwacha.
Sitaki shule. Alafu
Namtengenezea umuhimu wa, yani nitabidi sasa nianze kumtengeneza kisaikolojia ili ajue umuhimu wa shule kama atakuwa ameshafika katika level ya kuelewa. Umenielewa? Lakini kama bado mi kama mzazi nitaangalia njia nyingine ya kumfanya aweze kuelewa umuhimu wa shule na aende shule. Au nisubiri muda mwingine utakapofika nitampeleka shule. Nitakupa kisa kimoja.
Okay.
Kwa nini nimekwambia nitamwacha? Mimi katika familia yetu tumezaliwa na watoto wengi wengi ambao huyu wa mama huyu wa mama huyu.
Ah, okay.
Tumeshare baba.
Okay.
Umeelewa? Moja kati ya wadogo zangu ambao sasa hivi mimi nipo naye na naishi hapa hapa. Alivyokuwa kama miaka 4 3 alipelekwa shule. Akipelekwa yeye anakuwa wa kwanza kurudi kabla wenzake hawajarudi. Kila akipelekwa yeye wa kwanza kurudi. Mwisho wa siku akauliza, wewe mbona uandikaji darasani ukai? Imagine mtoto wa miaka 4 anakuambia mimi sitaki shule.
Ndio.
Naomba tu mniache. Unapenda nini? Mimi napenda kulima.
Kulima.
Kijijini, yes.
Okay.
Kwa hiyo asubuhi nyinyi watu wazima mkiamka kwenda shamba, na yeye anaunga.
Mwendo. Okay.
Hivyo ilifika time akamwambia mama, naomba nipeleke shule. Na amefika darasani dogo huko vizuri kinoma noma.
Okay.
Amefika darasani dogo akawa yuko vizuri mpaka anahitimu, yuko mzuri kabisa.
Kwa hiyo tuseme kwamba alichokihitaji akapewa, na baada ya kukipata alichokitaka then
akaachwa akarudi mwenyewe kwenye njia sasa. Kwa sababu challenge inakujaje Pablo? Mtoto kuna, na ndio maana unaambiwa mtoto yaani kila akifanya kosa unamkaripia, kila akifanya kosa unampiga. Kuna stage inafikia anazoea.
Okay.
Kwa hiyo akishazoea ile neno kumkaripia kwake linakuwa halina Nguvu tena, hata kipigo kwake anajua tu nitakosea, akija atanipiga itapoa, kwisha habari.
nguvu yoyote. Okay.
Uzuri mimi pia kuna time niliishi kama mzazi.
Wadogo zangu wote mimi wamepita kwenye mikono yangu nimelea. Kwa hiyo katika swala la malezi najua. Iko hivyo.
Okay, turudi kwenye elimu ya kibongo hii. Hivi unadhani hii elimu yetu ambayo tunaisoma shule ina uhalisia kwenye maisha yetu ya kila siku?
Ukiniuliza mimi kutokana na nilichokiongea hapo nyuma, mimi elimu ya darasani na hata kama ukisema unitoe mimi, hata tu kwa baadhi ya watu ambao tunaishi nao mitaani, tunakutana nao, haisaidii chochote.
Hicho hicho ambacho ulichokisoma na nini kwa mtazamo.
Sotoka ha sasa hivi wewe imekusaidia nini? Tuseme tu ule uhalisia. Sotoka ha ile tulikuwa tunaisoma, tunaikumbuka. Ni wapi umeenda ukaitumia ukapiga noti sasa hivi?
Hesabu ya viboma. Hesabu ya maumbo tunasema, ilikuwa hesabu ya maumbo, ilikuwa magazi jitu nadhani kwenye elimu ambayo tumeipata sasa hivi, kitu ambacho nakiona kinakuwa applied sana ni magazi juto.
Ya sijui mimi sikumbuki kwanza
Yaani mabano, gawanya, zidisha, toa, sijui na jumlisha sijui.
Natoa.
Yes. Maanake kama ni hela utajumlisha na utatoa. Kama ni hela utagawanya, utafanyaje?
Hivyo.
Simeelewa vizuri.
Kwa hiyo
Na kwa mfano Jeff, ukipata nafasi ya kuongea au ya kukutana na aidha waziri wa elimu ama kiongozi yeyote anayehusiana na masuala ya elimu tuseme, utamwambia nini?
Wawekeze pia kuwafundisha watu maisha ya nje ya daftari na kalamu darasani. Stadi za kazi, I mean.
Hilo somo lilikuwepo.
Sasa halipewi priority kama hivi ambavyo wanayapa kipaumbele masomo mengine. Yaani wao wanawafundisha kabisa sotoka hawa, wakiwaambia kabisa ukifika mtaani sotoka hawa haipo.
Inabaki kwenye madaftari.
Na ndio maana sasa hivi watu wengine ambao wamekuwa ni wajanja, wanapokuwa kwa mfano yupo chuo, anakuwa anadili na mishe zingine, aidha anafanya biashara nje ya masomo, akiamini kabisa kwamba mimi nikitoka chuo nimepata kazi, sijapata, nitaendelea na hii mishe.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anapitia maisha magumu kama yule ambaye amebase tu kusoma tu, at the end of the day anamaliza, akitoka chuo anakuja kuanza moja, anaanza kukuuliza Pablo, hivi nikiuza samaki zitanilipa? Umenielewa?
Yes.
Au anakwambia mimi kule nilikuwa nasomea mass communication, sasa amekuja huko anakutana na mimi muone niko pale juu. Umenielewa?
Yeah, of course.
Elimu ambayo ameipata yeye kule ni tofauti. Sawa, wote tuko katika njia moja, lakini elimu ambayo yeye ameipata kule ni tofauti, ambayo kuiconvert kuja kukupa hela hiyo tena ni darasa lingine, inabidi uanze darasa la kwanza
Ndo changamoto. Yaani manake hela itoke kwenye makaratasi, si ndio manake, afu ije kwenye kuishika.
kwenye hizi ehe.
Okay.
Hilo sasa ni darasa lingine ambayo inabidi uanze darasa la kwanza, uje umalize la saba, uende form 1 mpaka form 4, utoke uende 5 na 6, uende chuo, uje ugraduate, ndo uje uanze kuishika hela.
Wewe chuo.
Huoni kama utakuwa ushakuwa mzee sasa?
Maana yake sasa itabidi mimi na wewe tukubaliane kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mtu kuishi nje ya kile ambacho amekisomea, kwa maana ya kwamba labda yeye amesoma labda sheria, lakini ana kipaji labda cha kuimba au being a hyper like you, si ndio maana yake? Kwa maana yake anatakiwa ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi nje ya kile ambacho amekisomea, si ndio?
Na mimi ninachoamini kwa sasa hivi, kama sio 60% ni 70% ya Watanzania ambao tunaishi maisha mazuri ni wale ambao tunaishi maisha ya kupata kipato au kuendesha maisha yetu mbali na kile ambacho ni professional yetu.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Wewe tu sasa hivi hapa tuulize tu swali jepesi, sehemu ambayo unafanya kazi, unataka kuniambia wote wale wamesoma hotel management ambao wako pale kazini?
Hapana.
Pale unakuta kuna watu wana degree za vitu tofauti tofauti nje na hiyo kazi ambayo wanaifanya, ila kwa sababu wameona hapa mimi napata riziki na hii ya kwangu ambayo nimeisomea hamna hata shilingi 10 imeniingizia, nafanyaje?
Yeah. Hainipi. Yes. Yes.
Hicho hicho ndo kinachokuja, ndo tunaishi nacho hicho. Kwa hiyo kusoma, wakati unasoma nenda na mbili kichwani.
Okay, by the way, unadhani teknolojia ya sasa hivi inaathiri vipi kizazi cha Gen Z?
Hapo sasa, hapo kaka, hapo athari ni nyingi na ni kubwa.
Positive au negative?
Positive zitakuja na negative zitakuja kama utajua matumizi ya teknolojia. Kwa kila mmoja anaathirika according to vile ambavyo yeye amechagua kuitumia teknolojia.
Ndio.
Hii simu mimi niko nayo, matumizi yangu mimi sio sawa na ya kwako, ila wote tunalichaji sawa, Na wote tunaingia katika mfumo wa teknolojia kuangalia dunia inaendaje, lakini matumizi yetu ni tofauti.
Okay.
Kuna mwenzangu anatumia yeye kupiga noti, atarusha hiki, atarusha vieta, atafanya hivi, ataenda live, atapiga noti.
Yes.
Kuna mwenzangu anaingia tu Instagram ni kuscroll, akitoka hapo anawasha VPN.
Alafu Yeah, okay, sawa.
Umenielewa? Hakuna kitu anaingiza. Kwa hiyo kila mmoja anapata kile ambacho atabase nacho.
Zingatia neno VPN.
Utaganda nikija hapo.
Okay.
Yeah. Hivyo.
Okay, hivi kwenye kazi yako hii ambayo unaifanya as a hyper and a hosting and whatever, kuna mtu ambaye anaona ni kama umetoboa, ni kwamba maisha yako tayari yamenyoka, and you got everything in this world. Ni changamoto gani ambazo zipo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu hakuna kazi ambayo isiyokuwa na changamoto. Changamoto ya kwanza, ni uzuri ni kwamba sisi tunafanya kazi sehemu yoyote.
Okay.
Umeelewa? Changamoto, afu katika kazi yoyote kuna siku mbaya kazini.
Okay.
Umeelewa? Ni ile siku ambayo umepanda pale unaona hapa mimi nakamua, afu watu wanakuangalia tu.
Hebu rudia hapo, rudia hapo.
Yaani wewe unapanda huko na vibe lako Liko high.
Kwamba siku mbaya liko high.
Unakamua unavyoweza, unaona hapa nimefika, afu ukija kurudi kwa audience watu wanakuangalia tu.
Ndio.
Hiyo kuna namna inakukata.
Okay.
Ni moja ni moja kati ya changamoto.
Na unafanyaje ili kui overcome?
Unaelewa? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kuyaishi maisha ya ucelebrity.
Okay.
Yaani kuyaishi maisha ya ucelebrity ili uweze kuendana nayo. Ili uonekane unaendana na level ambayo watu wamekuweka.
Wanakuweka, yes.
Ni changamoto pia. Ndo hapo sasa inakuja usipojua namna ya kucheza na watu ambao unaishi, yani kucheza na tuseme na mashabiki zako ama jamii ambayo imekuzunguka na inayokuchukulia kuona wewe kama celebrity ama star fulani. Ukishindwa kucheza, yani kuweka huu uzani sawa maisha yako na maisha ya ustar, ni vipi uweze kujitwist ili uweze kuendana katika level ambayo ni sawa, ili usiumie na usiwa disappoint watu kwamba wamechagua kumsupport mtu ambaye yuko kwenye level ya chini, wao wanamweka katika level ya juu.
Ya juu.
Ukifeli hapo basi jua umefeli mazima.
Changamoto.
Nayo pia ni changamoto.
Kitaumana.
Kitaumana. Challenge nyingine mimi kwangu sasa hivi sichukulii kama challenge kwa sababu nimekuwa nikiface hii challenge kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimefikia hatua naiona ni kitu cha kawaida. Usumbufu.
Usumbufu wa
mboga.
Mboga. Mboga.
Mama zinasumbua.
Okay.
Naelewa.
Okay. Kwa simu nyingi, DM nyingi.
Sasa kwenye simu sasa si mpaka mimi nikupe access ya simu. Hivyo, lakini hivi tu mtu anakuface hivi live and direct na uzuri siku hizi
Kuna wimbo wa Young Lunya anakuambia siku hizi simu nyingi mpaka nachanganyikiwa.
Napata wazimu.
Napata wazimu. So wewe unaungana naye moja kwa moja, right?
Yeah, hizo simu zipo, lakini sasa kama utakuwa na, yani utakuwa una focus na kile ambacho unatakiwa kukifanya, haziwezi kukutoa kwenye njia ya wewe kuendelea kusurvive na kukomaa na kile ambacho umekuja kukifanya mjini.
Jeff, hebu tupe sababu tatu zinazokufanya wewe upambane daily.
Sababu tatu? Cha kwanza, sina cha kurithi.
Huna cha kurithi. Cha kwanza, huna cha kurithi.
Cha pili,
hiyo mbona kama na mimi umenisemea anyway.
Sina cha kurithi, kwa hiyo mimi inabidi nitengeneze urithi
kwa ajili
yangu mimi mwenyewe na kizazi changu.
Okay.
Lakini kitu cha pili, mimi ni mwanaume. Na imeandikwa utakula kwa jasho.
Kuna wanaume siku hizi hawali kwa jasho.
Sasa mimi bado ni mwanaume, lazima nile kwa jasho.
Okay.
Na sababu ya tatu, mimi nataka kuwa na hela. Yaani mimi nataka nikikutana na wewe Pablo, unikute na hela. Haijalishi nimeipata, nimeitolea Imepatikana wapi, nikute na hela, Nimeitolea jasho kiasi gani, but the time you need to meet me I have Money.
yani hiyo pesa imepatikana vipi? ila tu niwe na hela. money. Okay. Hivi Jeff, kwenye bajeti yako kwamba ni mimi hii hela nikitaka kutoka nyumbani ni lazima iwe kwenye wallet, ni shilingi ngapi?
Wallet tu au niwe na hela?
Yani hiyo hela ya kutoka nayo, kama natoka, hata kama unatoka labda let's say unaelekea sehemu sio kazini, sehemu tu yani unaenda,
Ina depend naenda wapi.
Lakini minimum ya hiyo fedha.
Yani minimum ya fedha ina depend na sehemu ambayo unaenda.
Okay. Let's say unaenda kukutana na mtu.
Na mtu. Wa aina gani?
Sasa utafanya swali langu lilete lile mafuta sana. Utafanya
Okay, tulifupishe. Swali ni jepesi. Mimi kwa hapa Mwanza ni nyumbani. Mimi 100,000 tu inanitosha kutoka.
Ukitoka.
Yani ni kwamba natoka nyumbani kwa hela ambayo natakiwa niwe nayo kama akiba, aidha iko kwenye simu au ninayo mfukoni. Hivyo.
Mara ya mwisho uliwahi kuspendi hela kiasi gani mpaka wewe mwenyewe ulivyoamka asubuhi ukasema
Sasa hii interview hii itaanza kufukua makaburi. Bwana, nilispendi katika 400,000 niliokuwa nayo. Nakumbuka kabisa ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kusaga hela nyingi.
Ndio. Hivi Mr. Jeff, ikitokea kwamba kuna mtu leo anahitaji aweke fedha kwako, akakwambia kati ya hivi vitu viwili chagua kimoja, ufugaji na kilimo, utachagua kipi?
Hiyo fedha anaiweka wapi?
Yaani anakupa fedha ili anataka hiyo fedha ukaiwekeze sehemu hizo mbili, kati ya hizo sehemu mbili.
Mimi kutokana na experience yangu mimi nitawekeza kwenye
Swala linakula sana mafuta.
Ufugaji na kilimo.
Kati ya ufugaji na kilimo.
Sasa hapo mimi nitawekeza kwenye ufugaji.
Why ufugaji?
Ufugaji ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakiweza.
Unaweza kufuga nini?
Mimi? Mifugo.
Aina gani ya mifugo?
Mifugo.
Aina gani? Aina gani ya mifugo?
Ila kwa kweli.
Ila kwa kweli.
Hapana. Naweza nikafuga. Sasa kitu ambacho mimi sijajua hapo pengine nirudishe kwako. Umenipa fedha kwamba ni invest, si ndio?
Ila nikakupa masharti.
Like
ni either kwenye kilimo ama ufugaji.
Ufugaji. Lengo si ni kuzalisha.
Yes, ndio.
Yeah. Kama hiyo point ni kuzalisha, nitaangalia kwanza soko la kitu
Yani hapa sasa ndo mimi hapa nina hela, yani milioni kadhaa. Jeff, mzigo huu hapa. Ila tu nataka katika vitu hivi.
Nakwenda kwenye ufugaji.
Ufugaji.
Yes.
Kwa sababu ni kitu ambacho na experience nacho au ni kitu unapenda au nini?
Ya, na ni kitu ambacho mimi naweza nikapiga hela zaidi.
Kwa nini unadhani kwenye ufugaji kuna hela?
Sasa kuna mtu mwingine ukimuuliza kwa wewe kwamba utakeza atakwambia kwenye kilimo kwa kutokana na yeye ndo anaweza kufanya hivyo. Mimi kwenye ufugaji naona kama kuna hela kwa sababu kutokana na kitu ambacho mimi nakiwaza kichwani kwangu.
Okay.
Kwamba ukinipa kiasi hiki naweza nikaanzisha mradi wa kufuga labda nguruwe, naweza nikaanzisha labda mradi wa kufuga kuku, naweza nikaanzisha mradi wa kufuga mbuzi wa maziwa. Mimi ninachotaka napo invest ipatikane hela ya haraka haraka. Kwa ukiniambia
Alafu kuna mtu afahamu, kuna mtu afahamu hivi kuna mbuzi wa maziwa?
Wapo wewe.
Na hayo maziwa yanatumika
kama unavyotumia maziwa ya ng'ombe. Yes.
Oh, really? Mashinda ukirodi shauri yako. Haya, labda ni aina gani ya marafiki ambao huwezi kuwa nao?
Rafiki anaogopa maisha. Wa kwanza.
Rafiki ambaye Anaogopa maisha.
anaogopa maisha.
Kinamna gani Mr. Jeff?
Yaani ni mtu ambaye hawezi kupambana kwa ajili ya kesho yake. Rafiki ambaye hawezi yani kujitambua tu, yani mtu ambaye hajitambui mimi hawezi kuwa rafiki yangu.
Okay.
Yes. Na rafiki ambaye kuna wale aina ya marafiki fulani hivi kwamba yeye wewe Pablo ni mwanangu.
Okay.
Tunachokifanya hapa, wewe unaingia sehemu unapiga mzigo, ukipata hela mpaka ile hela iishe ndio urudi field kwenda kutafuta pesa nyingine.
Okay.
Pia huwezi kuwa rafiki yangu.
Okay.
Aina nyingine ya rafiki ambaye hawezi kuwa rafiki yangu, rafiki ambaye haoni weakness zangu na kunikosoa. Sababu I know I'm not perfect.
Okay.
So if I'm not perfect, kuna muda mimi napita njia ambazo sio sahihi. I need someone ambaye anaweza kukukumbusha wewe huku sio, japo wewe ni mwanangu. Rafiki ambaye kila siku kubabake wewe noma, noma, noma. Pia inabidi uchunguze hapo kuna kitu gani ambacho kiko cha Tofauti, yes.
Umewahi kusalitiwa na rafiki?
Kwanza unajua mimi hadi leo sijui kama na rafiki, hata rafiki yangu mimi simjui.
Eh?
Mimi hapa yani hivi kwanza rafiki ni nani?
Mimi tafsiri yangu ya rafiki nadhani ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuyabeba madhaifu yako kama ya kwake, na pengine akiona kuna jambo haliko sawa hasiti kukwambia. Pia yani yeye ni wewe na wewe ni yeye, you can feel each other. Mimi nadhani huyo ndo rafiki, au wewe tafsiri yako iko vipi?
Ina maana rafiki si ni yule mtu ambaye kila kitu chako yani ni kama yani tuseme yani ni mtu ambaye ni mwana, yani yule anajua mambo yako, yani yuko tayari kuacha mambo yake kwa ajili ya kupambania jambo lako.
Yeah, yani ile ile.
Sasa mimi sijai kuwa na
Hujawahi kuwa naye.
Na sijui ukiniuliza kwamba kwa nini wewe huna rafiki. Mimi na washikaji.
Au na rafiki?
Sina rafiki. Yani, Yule wa karibu.
Hata mtoto wako sio rafiki?
Sasa mtoto wangu ukimweka katika level hiyo, huwezi ukaniambia eti wewe unaweza ukaacha ku hang out na mtoto wako kwa sababu ya vitu fulani, no. Huyo sasa ni mtoto, ana nafasi yake kama mtoto na mapenzi yake. Siwezi ukaweka kwenye nafasi ya mapenzi ya kirafiki. I will be there as a father, sio kama mshikaji au rafiki.
Ni kitu gani ambacho hupendi kufanyiwa kwenye maisha yako? Au hupendi kumfanyia mtu? Yes.
Kukatishwa tamaa.
Kukatishwa tamaa. Okay.
Yes.
Okay.
Na sipendi pia kumkatisha mtu tamaa kwa sababu kama ningesikiliza kukatishwa tamaa pengine hata nisingekuwa hapa ambapo mimi nipo sasa hivi.
Okay.
Yes.
Okay. Na kuna wale watu ambao hakukatishi tamaa lakini anakwambia ukweli kwamba like anakusikiliza labda uko stage una hype, then anakwambia, "Ah, jamaa haujui."
Huyo mimi ni mzuri na inawezekana kama nikiwa na nikipanda stage nampata mtu wa hivyo kila siku, inaweza ikanisaidia kunijenga zaidi, kwa sababu utakuwa una concentrate kwenye kuona huyu mpaka ananiambia hivi, ina maana kuna mahali nakosea. Mimi kama mimi ninavyojijua lazima nita invest nguvu kubwa kwenye kurekebisha ili kesho akirudi yule asirudie same comment. Kwa ile pia nadhani wakati mimi naongeza nguvu kujitengeneza ili jamaa akirudi kesho anikubali, ndo muda huo unaongeza weledi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo yule anazidi kuniimarisha, hawezi kunikatisha tamaa. Kwa hiyo wakiwa wanapatikana hivyo kila siku, mimi kwangu itanifanya nizidi kuwa strong.
Hivi kati ya jinsia hizi mbili, me na ke, ni jinsia gani ni waaminifu sana kwenye mahusiano?
Uaminifu katika nyanja yani ambao mambo ya usaliti na nini, si ndio? Waaminifu ni wanawake, inajulikana.
Waaminifu ni wanawake.
Yes.
Kwa hiyo unaona una support kwamba kabisa wewe mwenyewe sio mwaminifu.
Sasa wewe mtu akikwambia
Ah, ngoja je, wewe unasadiki kabisa kama wewe mwenyewe sio mwaminifu?
Sasa wewe tu unavyoniona mimi naweza nikawa mwaminifu kwenye mapenzi kweli?
Okay.
Kwa haraka haraka tu tuseme ndio umekutana na mimi. Mtu akuulize mimi ni mwaminifu. Mimi sio mwaminifu kwenye mapenzi, nisiwe mwongo. Labda tu ninachokifanya, when I choose someone, waga na invest tu love yangu kwake kumuonesha yani kwamba kwa sababu na invest mapenzi mimi kwa mtu kama nikiamua kumpenda. Ila kusema kwamba eti nitakuwa mwaminifu for the muda wote. Ah, hapana.
Ushawahi kushare mapenzi na rafiki yako?
Kwa namna gani?
Kwa maana yani labda ke yani kwa maana ya mwanamke alikuwa ni rafiki yako, ila mkaja kujikuta.
Ah, hiyo hapana.
Ah, hiyo hamna.
Sijawahi, kwanza sijawahi kuwa na rafiki wa kike, ila kushare yani labda jirani.
Jirani. Alafu kujikuta umepita na mboga ya msela wako?
Ah, ah.
Hujawahi?
Mimi nikishajua kwamba huyu ni demu wa mshikaji, yani kwa mfano nimejua kabla, siwezi.
Ila ukijua tayari?
Sasa kama tayari nimeshaweza, nitabadilisha kitu gani? Hakuna kitu naweza kubadilisha zaidi, tuendelee mpaka mwisho.
Hebu sasa hapa tunaenda mwisho sasa, Mr. Jeff Hyper. Katika haya nitakayokuuliza nahitaji uwe very straight.
Yes.
Ni tukio gani ambalo kwenye mahusiano hutakaa ulisahau?
Kwenye mahusiano?
Lilikukuta.
Nilifanyiwa sijui ile tunaweza tukaita ni ukatili wa kijinsia. Niliwahi unajua bana, ukiwa apeche Alolo.
Arolo. Yes.
Kila kitu kwako kwenye mahusiano unajua kinakuwa hakiwezekani. Zaidi unachokiweza wewe. Aisee. Kila kitu kwako kinakuwa hakiwezekani. Niliwahi kuwa kwenye mahusiano na binti mmoja hivi. Miaka hiyo. Hapa nazungumzia story inaelekea miaka 10, 11, 12 huko. Yes. Bwana, tumelala hivi geto. Tumelala, tumepoa, baadaye sikuwa na kazi maalum ambayo mimi naitegemea kupata kipato. Kwa hiyo ilikuwa nikipigiwa simu ya kazi yote ambayo unajua hii kazi naweza nikapata hela, kesho niamke niko vizuri. Mimi naondoka, sijali niko wapi au niko na nani. Kama saa 4 za usiku hivi mimi mwanangu kanipigia simu. Kipindi hicho bado kazi yetu ilikuwa tunasubiri magari labda yakileta mizigo ya maduka ya watu, sisi ndo tunafanya ile kazi ya kushusha ile mizigo. Mimi na wanangu. Oya, gari la baiskeli limekuja, mshikaji alikuwa ameagiza mzigo wa baiskeli limekuja, njoo. Afu niko na mama ndani.
Ndio.
Nikamwambia sasa wewe hii simu ya hela ishaita hapa. Mimi naamsha. Wewe tulia, nitakukuta mimi, ngoja nikapambane. Akaniambia mimi huwezi kuniacha humu peke yangu na mimi naenda kwetu. Nikamwambia kwa hiyo unataka mimi nibaki hapa afu hii kazi nipite kesho mimi naamkaje? Wewe kama unaenda twende wote, mimi niende nyumbani na uende kwenye kazi zako. Mimi ile ilikuwa mbele zaidi.
Ndio.
Kaambia poa, jiandae. Kajiandaa ile natoka kweli na akatoka. Kafunga mlango wangu tukaongozana. Nimeenda nimepiga ile kazi bwana. Piga ile kazi. Yeye akanyoosha kama anaenda kwao. Baadaye namuona usiku ule ule tunamalizia kazi na washikaji zangu, anapita akashikiliwa mkono na mchizi. Wale nikasema huyu baadaye atakuja niambie sio mimi. Nikawafuatilia hadi naona kabisa wanaingia loji wale. Nikathibitisha afu nikamwambia we fulani umeniambia unaenda nyumbani kumbe unakuja huku poa. Yaani nilichotaka kufanya aamini na hakikishe kwamba nimemuona na nimejua.
Aone kwamba umeona, okay.
Kasema fresh. Watch out part 2.
Hiyo ni kubwa kuliko. Hebu ngoja cheers kwanza. Pause a moment. Hiyo ni kubwa kuliko hiyo. Hiyo ni kubwa kuliko hiyo.
Umeona?
Kiwango cha mwisho cha wewe kuonga ilikuwa shilingi ngapi? Kikubwa.
Kuhonga. Hivi ni kuhonga ni kutoa hizo hela.
Labda unaweza ukawa na ufafanuzi kati ya hivyo vitu viwili.
Kuhonga. Ilikuwa laki
Director anacheka.
Ilikuwa 450,000.
450,000. Wa.
Hizo sasa zinapita kwenye M-Pesa. Zikiwa hivi nikawa nalipa bili ya baa zinauma.
Haikuwa
Iko kwenye simu.
Kwa kodi ni kutuma kwenye simu. Swala la baba Hilo swala linakula sana mafuta.
Hivi ni nyingi. Linakula sana mafuta, ni nyingi.
Stop engine.
Stop engine. Linakula sana mafuta ile.
Hivi huwa una tabia ya kushare mipango yako na washikaji? Kwa sababu at once umesema hauna rafiki, maana una washikaji. Una tabia ya kushare taarifa zako, labda mipango yako kwamba lana, unajua mwezi wa ngapi labda nataka ninunue gari au nataka nijenge au nifanye.
Na tabia hiyo ya kushare mipango ambayo nahisi naweza nikapata kitu kupitia washikaji, ila pia nina limits ya mipango ya kushare na washikaji. Hata katika wao pia washikaji, nina limit ya washikaji ambao naweza nikashare nao mambo yangu, ila sio yale mambo ambayo ni deep ya kuambia washikaji.
Okay, kuna mtu ambaye leo anakutazama hapa, Mr. Jeff Hyper. Jafet.
Ndio.
Jafet. Ila anatamani sana awe kama Jafet, awe kama Jeff. Sio Jafet, awe kama Jeff, Jeff Hyper. Ni kitu gani ambacho unaona ni sahihi kwa wewe kumwambia?
Nachomwambia mimi ni kwa sababu yani naweza nikasema hey, pengine watakutana nayo kwa sababu wapo ni wengi.
Okay.
Nimekuwa nikikutana nao mara kwa mara, mtu akwambia bana mimi unani inspire, naishi niwe kama wewe. Lakini sasa wao wanayemuona ni Jeff Hyper.
Lakini hawajajua huku nyuma ametoka wapi na ni vitu gani ambavyo amekutana navyo. Kikubwa tu kwa sababu siwezi kumuelezea kila mtu au kueleza kila kitu mpaka amekufika hapa, kwa sababu kila mmoja ana bahati yake. Na sio kwamba wewe kila mmoja ili afanikiwe lazima apite njia ambazo wewe umezipita. Kuna wengine tu akifanya hivi DJ walete imo. Unaelewa? Kwa hiyo kila mmoja ana bahati yake. Kikubwa tu anayeamini katika kitu alichonacho aendelee kukiamini.
Okay, kikubwa alichonacho aendelee kukiamini.
Na asiache kufanya. Yes, kwamba mimi naamini Naweza kuwa DJ mzuri. Naamini nitakuwa DJ mkali, nitakuwa DJ mkubwa. Aamini na asiache kufanya DJ. Yeye ni hyper au ni mtu ambaye anaamini ana talent ya kutangaza, kuhosti ama kufanya vitu vingine, asiache kufanya as long as anajua kabisa ndo kitu mimi nakipenda, ndo kitu naamini nitakuja kupita na nitaweza kufanya, asiache. Kwa sababu hata mimi pia sikuacha yani sikuacha kufuata kile ninachokiamini. That's why niko hapa leo.
Pamoja na misoto yote.
Pamoja na misoto. Alafu hii mbona cha mtoto? Yaani mimi hili mpaka nafika hapa nimefanya kazi nyingi za bure. Yaani kazi nyingi ambazo nimezifanya bure. Yaani mpaka hapa nilipofikia kazi nyingi nilizofanya ni za bure. Yaani kazi nilizofanya bure ni nyingi kuliko hizi ambazo mimi nimeanza kulipwa na nikaona hela.
So cha kwanza natakiwa ukubali kwamba kuna kufanya kazi bure.
Ukubali kuna kufanya, yani kujitolea in short, tusikuite bure hadi tukakatisha tamaa. Kujitolea kupo. Alafu pia vijana, challenge ya vijana wengi sasa hivi, tuseme madogo ambao wanakuja. Anatamani awe kama wewe, lakini at the same time anataka aanze kuingiza kipato ambacho wewe unakiingiza.
Swala linakula sana mafuta hiyo.
Kwa hiyo pesa wanaiweka sana Mbele.
mbele.
Ushauri wangu mdogo tu, waache kwanza kazi ziongee. Yaani wewe Pablo, kazi yako kama inaongea, swala la pesa litakuja tu Automatic.
automatically. Exactly.
Umeelewa?
Yeah.
Mtu anajua kabisa huyu ni jembe na anajua pesa itakuja tu. Mimi nakuita bwana Pablo, leo mimi nimebanana, nataka kanishikie kazi yangu. Kumbuka mimi labda ni mkubwa kuliko wewe.
Yes.
Unaniambia utanipa shilingi ngapi? Nenda kwanza tuone kazi.
Alafu
hii pesa itakuja tu.
Itakuja.
Kwa sababu mimi nikishakuita mara ya kwanza ukaenda ukafanya, wale uliokuwa unafanya ile kazi ambao watu wamefanya nao watatoa tu feedback, bana huyu dogo ulomleta kichwa.
Vizuri.
Next time mimi siwezi kukupeleka hivi hivi. Sasa mtu unamcheki for the first, unalipa shilingi ngapi? Sawa, nitakulipa hiyo hela. Je, kesho mchongo utakuja?
Uko sure?
Eh.
Okay.
Kwa hiyo pesa tuiache ije baada ya kazi kuwa imeshaonekana.
Okay. Ladies and gentlemen, lovers and friends, at the whole time tulikuwa na Jeff Hyper. I guess kama umeangalia vizuri na umesikiliza kwa makini, kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza na pengine inaweza ikawa ni njia moja ya kukufungulia mawazo kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Pablo, rafiki yako Adamu, na I'm your host by the way. Asante sana kwa time yako Mr. Jeff.
Unyama mwaka wa mbele.
Mwaka wa mbele.
Ila kikubwa tu ni kwamba watu wasiache kusubscribe, waendelee kutusupport na
Kuna mtu ambaye hafahamu labda Jeff anampata vipi labda Instagram?
Yeah. Kodi ni ile tu. Jeff Hyper 255 mjini Instagram, TikTok hivyo.
Jeff Hyper 255.
255. Umemaliza.
We outside, ladies and gentlemen.
Monster mwaka wa mbele. Cheers.
Cheers.
Nikija hapo.
Swala linakula sana mafuta.